TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika ni wakati mzuri watu kukutana baina al-maghribi wal isha katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liyatadarasu waliyatadhakaru, ili wafundishane na wakumbushane mambo yanayohusu dini yao. Ni wakati mzuri sana, na unazidi uzuri wa jambo hili tukiwa tunaingia, tumeanza leo mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao alizaliwa mtukufu wa daraja, kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nichukue fursa hii kwanza, kabla ya yote, kutoa shukurani za dhati kwa waandalizi wa mihadhara hii. Hii mihadhara ina historia ndefu. Mihadhara hii ina historia ndefu sana, haikuanzia hapa, imeanza muda mrefu sana. Toka sisi tukiwa wanafunzi tunaiona mihadhara hii ikiwa inafanywa, toka kina almarhum Sheikh Abu Muallim wapo, mihadhara hii ilikuwa inaendelea. Tulikuwa hatujui kwamba iko siku na sisi tutakaa katika vitu kama hivi, eti na sisi tunatoa mawaidha. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Kwa kweli ni kazi kubwa, na mtume anastahili kuzungumzwa sana, na hasa katika mwezi huu watu wakakusanyika kumzungumza huyu bwana mkubwa ambaye aliyefanya makubwa katika historia ya ulimwengu, khatamil anbiyai wal mursalin, mtume ambaye aliweza kubadilisha mazingira mabovu yaliyokuwepo katika ulimwengu, katika kile kipande cha bara Arabu wakati ule. Alifanya makubwa sana, yanatakiwa yasemwe sana yale kama fundisho moja wapo la kutufundisha sisi tuliokuwa mbali kukaa na istikama, kuwa tuna renew na kujadidi maisha yetu kila siku, ili twende kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyofikisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja katika zama ambazo ujahilia ulikuwa ni mkubwa mno, ujinga, ushenzi ambao uliokuwa umeutawala ulimwengu katika wakati ule ulikuwa ni mkubwa mno. Mwenyezi Mungu katika taratibu zake akasema mtume wake wa mwisho ili aje kuwapa nuru kutoka kwake hawa viumbe ambao waliokuwa wamebakia. Nikisema ushenzi ulikuwa mkubwa mkubwa kweli kweli, wanahistoria wakiuzungumzia ujahilia ambao uliokuwepo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa hawana mipaka. Dunia ilikuwa imechafuka kuanzia katika itikadi, katika muamala wa kawaida na katika maisha kwa ujumla. Dunia ilikuwa imechafuka. Wale watu wa bara Arabu, wale mabedui wale, wao kuuana ilikuwa ni jambo la kawaida, walikuwa wanauana sana. Kuna vita vimesajiliwa katika historia, vita vilikuwa vinafikia mpaka karne nzima.
Kizazi kinakuja kizazi, kinakuja kizazi, kunakuja kizazi, wanarithishana vile vita. Tumepokea katika historia ya vita vya Dahusi wal Khubara. Katika zama hizo kabla mtume kuja, watu wanauana ovyo. Vita vya Harbul Basus ni mfumo wake ulikuwa ni huo huo. Kulikuwa hakuna usalama, hakuna mtangamano. Ukija katika ibada, ushirikina ndio ulikuwa umetawala. Pamoja na kwamba yeye kazaliwa katika mji wa Maka, mji ambao ndio asili ya tauhidi, lakini wale washirikina wa Maka waliweza kuingiza mpaka katika Kaaba masanamu ya kuabudu. Katika maisha ya kibiashara kunyang'anyana vilikuwa ni vitu vya kawaida, lakini katika uasharati mambo yalikuwa mazito sana. Wale makahaba katika zama zile walikuwa wanaweka bendera katika nyumba zao, anaweka bendera, kila mtu anajua pale kuna kahaba fulani, pale kuna kahaba fulani. Kwa ufupi, maisha yalikuwa mabaya sana. Mwenyezi Mungu ndo akamtuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aje kuutaharisha na kuutakasa ulimwengu kutokana na takataka zote hizi ambazo zilizokuwa zifanya. Alikuja mtume wetu sallallahu alaihi wasallam na kalimatu la ilaha illa Allah, akaanza kulitangaza kalima hii kwa nguvu zote kabisa, na baada ya miaka kadhaa jamii ilibadilika, na usishangae baada ya mururi zamani mpaka sisi huku leo Wangindo, wa Makonde, Wandengereko tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika mwezi kama huu tukawa tunakumbushana haya yaliyopita, ni mambo mazuri na mambo yanayostahili kuendelezwa na ni mambo yanayotakiwa yafanywe kwa nguvu zote ili tuweze kutengeneza jamii ambayo iliyokuwa iko nzuri zaidi. Mimi ndugu zanguni, leo nilikuwa nataka kuelezea kitu kimoja tu ambacho naomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe nikieleze na mkielewe, labda kama vile nilivyoelewa mimi. Si kitu kingine, ni kitu moyo na vile vinavyofungamana katika moyo wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaka sisi kututengeneza vizuri ametukalifisha na sheria tofauti, tuzifate sheria zile ili tuweze kuishi katika maisha yaliyokuwa yako sawa sawa. Mwenyezi Mungu katika jambo hili ameyagawa haya mambo katika makundi mawili. Kuna ahkamu tataallaqu bil a'mali adh-dhahira, ziko hukumu zinazofungamana na mambo ya dhahir. Tutakuja kuona mambo ya dhahir ni yapi. Lakini kuna ahkamu tataallaqu bil a'mali al-batina, na ziko amali nyingine zinafungamana na mambo ya ndani, au kwa ibara nyingine ahkamu tataallaqu bibadani al-insan wa jismihi wa a'malun tataallaqu biqalbihi. Mwenyezi Mungu kuna sheria alizotuwekea sisi zinafungamana na miili yetu, mwili kama mwili, yaani ahkamu hizo unazitekeleza kwa mwili wako. Kuna tukio kama swala. Kuswali ni tendo unalolifanya, unainama, unanyanyuka kwa kufuata ahkami na shuruti na arkani zote zilizokuwemo katika swala. Lakini ili ikamilike swala lazima utumie mwili kufanya kazi zile.
Ukichukua zaka ni hivyo hivyo, ni amali ya dhahira inayofanywa na mwili vile vile. Pesa lazima mkono utumike kutoa pesa kwa viwango na makadirio na sheria zake jinsi zilivyo. Walhaju kadhalika, na haji vile vile. Utasafiri wewe uende mpaka Maka, na ukifika kule kuna amali nyingi ya dhahira. Utakwenda sa'i Safa wal Marwa, utakwenda tawafu, utatoka hapo utakwenda katika mashairi al-haram kule, utakwenda Mina, utakwenda Arafati. Ni vitendo ambavyo vinakufanya wewe mwenyewe utaharaki na mwili wako kwa namna moja au nyingine. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa awamiri nyingine zinafungamana na mambo yanayofungamana na ndani na moyo wa mwanadamu. Kuna imani, imanu billah wa rasulihi, kuamini mitume, kuamini vitabu. Almuhimu, nguzo zote za imani zile ni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini amri zile zinakuwa ziko ndani ya nyoyo zetu na tunazitekeleza kwa kutumia nyoyo zetu alizotuumbia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sio hizo tu, kuna ikhlas. Ikhlasi huioni wewe, lakini Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuwe na ikhlasi katika kazi zetu, katika majambo yetu tuwe na ikhlasi. Ni tendo unatakiwa ulifanye, lakini unalifanya kwa kutumia moyo wako. Kuna khushu. Tunaswali, tunaambiwa tukiwa tunaswali tuwe na khushu, tuwe na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Unyenyekevu huwezi ukauona kwa macho ya kawaida. Unaweza ukamwona mtu mzuri amesimama, utamwona kama anafanya unyenyekevu, kumbe anamuonyesha mtu tu kwamba mimi jamani ninafanya vitu fulani, lakini katika moyo wake ule unyenyekevu hamna. Kwa hiyo unyenyekevu ni miongoni mwa amali ambazo zinafanywa ndani ya mwili wa mwanadamu. Wanawachuoni wanatuambia, ama alqismu athani almutaalliq bilqalbi ahamu min alqismi alawwal inda ash-shari' wa in kana kullu muhimu. Hiki kipengele cha pili hichi cha moyo wa mwanadamu na yale yanayofungamana na moyo kina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu kuliko kile cha kwanza. Pamoja na kwamba vyote vina umuhimu na vinasaidiana, lakini hiki cha pili ni muhimu sana. Anasema lianna albatin asasu dhahir, kwa sababu yale ya ndani ndiyo msingi wa matendo yanayofanyika nje, na yale ambayo unayofanya nje asasi yake na msingi wake na masdari yake ni ndani ya moyo. Kwa hiyo kuharibika matendo ya ndani ndio kuharibika matendo ya nje. Ikiharibika imani yako, ina maana yale mengine yote yanakuwa mepesi, yanakuwa hayana mwelekeo uliokuwa huko mzuri. Na kwa hili ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisimama imara sana katika jambo hili, kuwahusia Waislamu watambue hili jambo. Akasema katika hadithi yake mashuhuri, ala inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Jamani, tambueni jamani, katika hii miili yetu, katika hii miili yetu aliyotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna pande la nyama mudgha, kuna pande la nyama. Likikaa vizuri pando hilo, basi mwili wote umekaa mzuri. Sio mwili tu umekaa vizuri, bali na hata yale matendo tunayoyafanya kila siku yanakaa vizuri. Lakini likiharibika jambo hili, ili pande la nyama hili, basi na mambo yote mengine yanakuwa yameharibika. Kwa msingi huu, ndugu zangu katika imani, nimesema mimi nije kugusagusa tu kidogo mimbabi dhikra, mawadhii yanayogusa haya mambo, hasa Mwenyezi Mungu akajalia tukatoka na kitu ambacho kinachoweza kikatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Tuelewe kwamba Mtume anatuambia katika hadithi, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wa ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu iko vipi, we mbabe mbabe, we una nguvu, hapana. Lakini anasema anaangalia yale yaliyokuwa yametulia katika nyoyo zenu. Moyo una mambo mengi ndugu zangu, na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameuzungumza moyo katika sifa tofauti, akiuelezea huu moyo ambao tuliokuwa nao, na yote ni kutupa tahadhari na kutupa maelekezo tuishi kwa misingi tukiwa tunajua tuna kitu cha namna gani tunaishi nacho. Anasema Mwenyezi Mungu Subhana, fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Anasema tena Mwenyezi Mungu Subhana, fi qulubihim marad fazadahum Allahu marada. Anasema tena Mwenyezi Mungu, liyaj'ala ma yulqi shaytan fitnatan lilladhina fi qulubihim marad wal qasiyat qulubuhum. Anasema tena lahum qulubun la yafqahuna biha. Lakini kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hizi ni hali tofauti za moyo. Mwenyezi Mungu anasema fa innaha la ta'mal absar, fa innaha la ta'mal absar, hali ilivyo sio macho ndio yanapata upofu. Upofu haupatikani katika macho. Walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, lakini upofu unapatikana katika nyoyo, nyoyo ambazo ziko katika vifua vyetu. Kwa hiyo nukta ya kwanza, moyo nao unakuwaga kipofu. Sisi wenyewe macho yanaona, lakini tunatembea hali ya kuwa moyo wetu umekufa kabisa, hauoni. Faliyadhu billahi min dhalik. Katika aya ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema fi qulubihim marad fazadahumullahu marada, akiwazungumzia wanafiki anasema katika nyoyo zao kuna ugonjwa na Mwenyezi Mungu amewazidishia ugonjwa. Kwa hiyo vile vile moyo nao huwa unapata ugonjwa. Wewe ni mzima, sio ule ugonjwa wa moyo, sijui moyo unaumwa, sijui pressure. Sizungumzii huko mimi. Huu ni ugonjwa wa kimaumbile, ugonjwa wa kiitikadi. Fi qulubihim marad fazadahumullahu marad, wale wana maradhi katika nyoyo zao, Mwenyezi Mungu akawazidishia maradhi.